Habari, karibu katika YouTube channel yangu. Kama wewe mgeni katika akaunti ya Cute Flora, please subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kutengeneza lip balm na kufanya midomo yako iwe milaini na pia iwe ya pink kwa njia rahisi sana na kwa njia ya asilia na haina madhara yoyote yale. Kwanza kabisa nitatumia beetroot. Beetroot ni matunda fulani hivi kama jinsi unavyoona hapo katika camel. Pili nitatumia carrot katika kutengenezea lip balm yangu. Jinsi nitakavyotengeneza, nitachukua kisahani kidogo, pia nitachukua beetroot yangu na kukata size ambayo naitaka kuitumia. Yeah, that is my beetroot. Ukimaliza kukata beetroot, tafadhali menya vizuri kuondoa maganda yote ambayo yapo katika beetroot yako. Kama jinsi unavyoona hapo ninavyomenya maganda yangu. Nadhani utakuwa unaona jinsi inavyofanana na jinsi vidole vyangu vilivyobadilika rangi kabisa. Hivyo basi, utatakiwa kufanya ni kuchukua beetroot yako na kifaa chako cha kublend. Utablend beetroot yako iwe laini na nyepesi. Okay, na unadhani utakuwa unaona rangi katika mikono yangu jinsi inavyoonyesha rangi kabisa. Hivyo basi utablend mpaka pale size yako ambayo unaitaka utaipata. Ukishamaliza hapo, ukishamaliza kublend beetroot yako kwa muda wako binafsi ambao utatumia kublendia hiyo beetroot. Na hii ndiyo beetroot yangu niliyopata baada ya kublend. Kinachofuatia nitachukua carrot. Na carrot ambayo nikichukua nitakata size ndogo kabisa ya carrot kwa sababu beetroot inatakiwa iwe nyingi kuliko carrot yako. Ukimaliza hapo utaisaga pasipo kuimenya karoti yako. Ukimaliza kuisaga karoti yako, tafadhali changanya vizuri mchanganyiko wako huo mpaka pale utakapochanganyika. Kwa hiyo utatumia kijiko au utatumia kifaa chochote ambacho uko nacho kwa ajili ya kuchanganyia. Mimi natumia kijiko kama jinsi unavyoona hapo katika kamera yangu. Ukimaliza hapo kuchanganya vizuri, utachukua chujio ambalo uko nalo Na utaweka mchanganyiko wako huo katika chujio lako. Nadhani utakuwa unaona jinsi ambavyo ninafanya. Utachuja vizuri mchanganyiko wako huo na uhakikishe upate juice ambayo itakayotokana na beetroot pamoja na carrot. Na ukimaliza kuchuja, huo ndio mchanganyiko wangu ambao nimeupata baada ya kuchuja mchanganyiko wangu ambao nimeupata. Nadhani utakuwa unaona kwenye kamera jinsi ambavyo unafanana. Ukimaliza hapo, utachukua mafuta yako ya Vaseline ambayo uko nayo, utaweka katika kikontainer. Ukimaliza hapo, utaweka katika maji ya moto ambayo kunayo, na hayo maji ya moto yanaweza yakawa kaa jikoni au unaweza ukayapasha na kuyaweka chini na kuanza kuchemsha mafuta yako kama jinsi ninavyofanya katika kamera yangu. Utahakikisha unakoroga mpaka pale mafuta yako yatakavyoyayuka kabisa. Kama jinsi unavyoona hapo katika video yangu. Ukimaliza hapo, utaweka kijiko robo cha mchanganyiko wako wa beetroot na uchanganye vizuri kabisa mchanganyiko wako huo.
Changanya vizuri mchanganyiko wako huo mpaka pale utakapochanganyika. Tafuta kikopo kidogo ambacho uko nacho. Mimi nitachukua hiko kifuniko, nitatumia kwa ajili ya kuweka katika kifuniko changu, katika kifuniko. Weka katika kifuniko chako hicho mpaka pale kitakapojaa kabisa na kuwa full, kama jinsi unavyoona hapo ninavyoweka katika kifuniko changu. Na hiyo itakuwa tayari, lip balm yako ishakuwa tayari kwa ajili ya kutumia. Ukitumia hii lip balm itasaidia kufanya midomo yako, lips zako ziwe za pink, kukupa lips laini. Wale wenye midomo ambayo ina katika katika, pia itasaidia sana midomo yao isikatike. Na pia wale wenye matatizo ya lips zinakuwa kila muda kavu, ukitumia lip balm hii itakusaidia sana. Tumia lip balm hii na uhakikishe uweki beetroot nyingi katika mchanganyiko wako huo. Itakusaidia sana kupata pink lips. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike pia, usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Bye bye, see you next video.